Watendaji wa kata na vijiji waiomba serikali kuwapandisha madaraja na kuboreshewa posho zao. Hayo yamesemwa katika kikao cha mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Magu, Mheshimiwa Salum Kalli.
Charles Mabona. Kwa kweli inasikitisha, watu mko kwenye level moja, lakini unajikuta wenzako wanaendelea kupanda, wewe uko pale pale. Hapa nilipo mkuu, toka 2015 mimi ni kaimu mtendaji wa kata, sio mtendaji wa kata kamili. Lakini faili zangu ukilifuatilia mle kwenye mfumo nasoma mtendaji wa kijiji na diploma ya utawala ya serikali ya mitaa. Wenzangu wote kwenye awamu hii wamepandishwa madaraja, wakabadilishiwa kazi za mishahara. Mimi nimebaki hapo hapo na faili langu nimehangaika nalo nafikiri kwenye zaidi ya miaka miwili, ni kwa ishu hiyo hiyo. Sasa tumekuwa kimya sana, tumeamua sasa kusema. Mimi nafikiri eneo letu la watendaji tunafanya mambo mengi mazuri, lakini jaribuni kuangalia na upande wa haki zetu. Asante mwenyekiti.
Guda mtendaji wa kijiji cha Igombe. Asante ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mimi nilikuwa naomba kupitia kikao hiki tupewe ufafanuzi kuhusu upandaji wa madaraja. Waziri alipofika hapa Magu tuliambiwa watumishi wote tutapanda madaraja, lakini kwa sisi watendaji hatupandi madaraja. Tupewe ili tuelewe kabisa kwamba mshahara wetu ni ule ule mpaka kustaafu.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama amewataka watendaji hao wajitahidi katika ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha miradi yote ya maendeleo ikiwemo kukamilisha maboma yaliyodumu kwa muda mrefu.
Moja kati ya mambo ambayo yamenivutia nije tuzungumze, la kwanza, ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Kule tuliko tukusanye fedha, na fedha hizo zisikae mkononi, fedha ziingie benki, ziende kwenye akaunti mlioelekezwa ziingie. Na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yaani fedha ikichelewa kwenye mkono wa mtu sio zaidi ya masaa 24, iwe tayari imeshakwenda kwenye akaunti ambayo umeelekezwa fedha ifike pale. Kwa hiyo ni kosa kukaa na fedha keshi mkononi. Lakini niwaombe sana tukusanye mapato yetu vizuri na tuvuke lengo kama ambavyo 2020-21 watendaji mmefanya vizuri, haijawahi kutokea katika halmashauri 185 za Tanzania. Wilaya ya Magu, halmashauri ya wilaya ya Magu tumekuwa wa 9, tumefika lengo 121%. Hongereni sana. Na manake mjiamini na mfanye kazi vizuri kwa uwazi, kwa uadilifu na uaminifu.
Katika kikao hicho, suala la tahadhari ilikuwa miongoni mwa ajenda kufuatia wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19.
Serikali inavyotujali sisi wananchi imeweza kutusaidia, imeleta chanjo. Chanjo hiyo inaitwa Johnson Johnson. Chanjo yenyewe ndio kampuni iliyotengeneza hiyo chanjo, inaitwa Johnson Johnson, lakini chanjo yenyewe inaitwa Janssen. Tumeweza kupata chanjo zipatazo 7,000 katika halmashauri yetu, na tumshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi aliweza kuzindua katika hospitali yetu ya wilaya, na baada ya kuzindua watu wakaweza kuanza kuchanja. Walengwa ni wapi? Katika kuchanja tunalenga makundi makuu matatu. Kundi la kwanza tunalenga watumishi wa idara ya afya kwenye chanjo hizi ambazo zimeletwa za kwanza, watumishi wa idara ya afya. Kundi la pili tunalenga wale wenye magonjwa sugu. Kundi la tatu tunalenga wale wenye kuanzia umri wa miaka 60 na kuendelea juu.
Kikao hicho kilichohudhuriwa na kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa idara na afisa utumishi kimetoka na malengo ya kuipaisha Magu katika ukusanyaji wa mapato. Aidha, mkuu wa wilaya hiyo amemwagiza afisa utumishi kuhakikisha watendaji wote waliokidhi vigezo vya kupandishwa daraja wapandishwe na posho zao ziwafikie kwa wakati.
Twende huko tufanye mambo yaonekane.
Tubuni mipango mikakati ikae vizuri. Hapa tulipo ndio halmashauri, ndio wilaya. Mkurugenzi ndio maana anasema yupo huyu.
Huku watendaji wakionyesha nyuso za furaha baada ya maazimio haya na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa majina naitwa Yusta Richard Ndaki, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwalina, kata ya Mwababanza. Kuhusu kikao cha leo cha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli tunashukuru sana mkuu wa wilaya ameweza kutusaidia. Watendaji wa vijiji tulikuwa na changamoto nyingi sana, fedha za kujikimu, kutolipwa na kuhamishwa hamishwa ambazo hazina msingi, unahamishwa bila malipo yoyote, lakini bado tumeweza kuchangia kuhusu kupanda kwa madaraja. Watendaji wa vijiji na kata kwa ujumla hatujaweza kupanda, lakini mkuu wa wilaya zote hizo changamoto ameweza kuzisikiliza na kumuita afisa utumishi na kumpa maelekezo ya kwamba ifikapo tarehe 30 kila kitu kiwe kimeshakamilika.
Vitalis, mtendaji wa kata ya Magu mjini. Na kwa kikao cha leo tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa mwaliko huu. Kwa kweli tumejifunza mengi ya kiutumishi, lakini tunajifunza kwamba ukusanyaji wa mapato aliosisitiza na kuongelea kwa kina ndiyo injini ya wilaya yetu hii ya Magu na injini ya serikali kwa ujumla. Na tupende kusema kwamba kwa kile alichokieleza, kwa sisi kama watendaji wa kata tutaenda kusimamia na tunamwahidi kwamba swala la mapato hatuwezi kushuka kama wilaya yetu jinsi ilivyokuwa imezidi kupanda. Lakini pia kaongelea jinsi ya madaraka ya ishu ya madaraja, akaenda mbali akazungumzia jinsi gani ametoa maelekezo kwa watumishi kusimamia kuangalia kwamba yule anayestahili kupanda au anapata stahili zake aweze kupata. Na sisi tumeshukuru kwa hilo. Lakini pia juhudi zote hizi ambazo tunazifanya ndani ya halmashauri yetu ni jinsi gani ya ukuaji wa halmashauri yetu. Lengo kubwa kama sisi watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, tunataka tuone halmashauri yetu inazidi kuperform pale inapotoka na kuendelea kuwa juu zaidi ya halmashauri zote. Na katika halmashauri 185 ambazo ziko ndani ya nchi hii, tunataka tumhakikishie mkuu wetu wa wilaya kwa mwaka wa fedha huu ambao tunataka kuanza, ni lazima tutakusimamia mapato ili tuweze kukua zaidi. Pale tulipokuwa nafasi ya 9, angalau tutatuwe nafasi ya kwanza, ikimpendeza Mwenyezi Mungu hata nafasi ya 3.
Kutoka tarafa ya Itumbili, kata ya Magu mjini, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, Smile Media.